Sasa iko hivi bana, nilipiga story na Sylvester ambaye ni mwanasaikolojia kutokea Mbeya kule, ushanifahamu, ambapo ni mkurugenzi wa Nasaa Hub ambaye yeye ni mwanasaikolojia, na the aim ya kumcheki ni kutaka kujua basi sababu gani ambazo zinapelekea watu kuchiti katika mahusiano, sio eh? Yes.
Tunapozungumzia sababu kwa namna gani vitu vinavyopelekea watu kuchiti au kusaliti kwenye mahusiano, hii tunaiangalia kuanzia kwenye interpretation, yani maana halisi ya mapenzi na mahusiano kwa ajenda zote mbili, ambao kwa kiasi kikubwa nayo pia inachangia kwa namna moja au nyingine watu kucheat. Ukiangalia tafsiri ya mapenzi na mahusiano kwa mwanamke, wao psychologically inabeba room of feelings, kwamba ni mahitaji ya kihisia. So yule mtu anayetengeneza mahusiano naye au anayekutana naye kingono ni mtu anayebeba hisia hizo. Kwa hiyo yeye anakuwa secured, anakuwa salama, anakuwa anajisikia usalama pale anapokuwa na mtu anayebeba hisia zake. Lakini unapokuja kwa mwanaume inakuwa tofauti kidogo. Huku tunasema psychologically ni territories, ni ownership, yani ni namna gani mtu anakuwa anapata umiliki katika jambo fulani. So mahusiano au mapenzi kwa mwanaume yenyewe inabeba dhana ya umiliki, territory. Na ndio maana sasa akiwa na mpenzi wake yeye anapata psychologically anajiona anahodhi umiliki wa yule mtu, anahodhi zile rights za huyo mtu, anahodhi usalama na ulinzi wa huyo mtu. Kwa hiyo imekuwa ndio tafsiri ya mahusiano. So ukiangalia vizuri kwenye tafsiri ya mahusiano na mapenzi kwa mwanaume, wao hiyo ndio imekuwa ikiwatengenezea ego. Na ndio maana umeona mwanaume kuwa na mwanamke akaweza kumuhudumia, anaona amemaliza. Kwa hiyo anaweza akafanya na jambo lingine as long as anaweza kuhudumia. Yani anaweza kawa leo na mwanamke mmoja, lakini kama atakuwa na access ya kupata mwanamke mwingine na akamhudumia, ye kwake psychologically haoni kama ni shida. Na ndio maana yule wa kwanza atamwambia, kwani wewe uhudumiwi? Kwani sikuhudumii? Sifanyi kitu fulani, sitoi hiki, unapata shida gani? Kwa nini? Ni ile mentality ya ownership.
Aha, ameelezea upande wa sababu hapo, si ndio eh? Yes, okay. Sasa ngoja tujue Mr. Sylvester, yeah, kati ya kundi lipi ambalo linaongoza kucheat, wanawake ama wanaume? Hapo ndo patamu.
Kuna watu wengine wana personality ndogo, na ndio hapo sasa unaona mwanaume anaweza akafanya mapenzi na mwanamke ambaye hana hisia naye, lakini ni kwa sababu tu muda huo kakutana naye akawa stimulated, akavutiwa na vitu fulani. Anaweza akakutana na mwanamke mara moja tu na akamtamani na akafanya mapenzi naye. Na kwa nini? Kwa sababu yeye hasukumwi zaidi na hisia, bali anasukumwa zaidi na matamanio. Kwa hiyo na haimaanishi kila anayefanya naye mapenzi anampenda, hapana. Kwa hiyo kuna mwingine akipata matamanio na akiwa na uwezo wa kushawishi, whether ana fedha, whether ana nafasi, whether ana ulaghai, kwa anatimiza ile adhima. Kuna mwingine yeye anaweza kawa na matamanio lakini akafikiri mara mbili kufikiria matokeo, side effect ya kile kitu, akaachana na kuitikia ule mwitikio wa ndani wa msukumo wa hilo jambo. Kila mtu anaweza kaa na cheat kwa sababu mbalimbali, lakini psychologically unaona vitu ambavyo vinaweza vikamfanya zaidi mwanaume kuwa koza, kwamba mtu anayecheat zaidi. Lakini unapozungumzia mwanaume kama kiumbe kinacho cheat zaidi, maana yake ana cheat na nani? Unakuta ana cheat na mwanamke. Na ndio maana sasa kwenye mdharia huo tunasema kwenye cheating iko uniform, kwa sababu mwanamke ana cheat na mwanaume, na kama ni hivyo, maana yake watakuja kutofautiana sababu ambazo psychologically watatofautiana zaidi, kwa sababu kama nilivyokuambieni mwanzo, mwanamke anafanya mapenzi na mtu kwa sababu ya hisia, homo feelings. Na mwanamke anapokuwa na hisia na mtu, huwa wao hawawezi kugawa hisia, yani hawezi kuwa na hisia kwa watu wawili au watatu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anapoingia kwenye cheating Lazima kuwe na sababu nyingine ambazo hazihusishi hisia. Yawezekana sababu ya kiuchumi, anahitaji kupata kitu fulani, yawezekana nafasi, yawezekana kuna changamoto moja tunaita changamoto ya matatizo ya kiaiba, kwamba mtu ameshakuwa affected, amekuwa na madhara, anahitaji kufanya mapenzi sana, uwezo wake kufanya mapenzi umeongezeka. Kwa hiyo yeye akifanya mapenzi na mtu huyu ndo anasikia raha, kwa hiyo anaweza kuwa na wapenzi hata moja, mbili, tatu, na kikubwa yeye ni ile changamoto kubwa ya kiaiba ambayo wamekuwa nayo. Wengine wamekuwa ni kwa sababu za kimigogoro inayohusisha hisia, kwamba anapata changamoto fulani kwa mtu ambaye ana mahusiano naye, lakini hapati room ya kusolve ile migogoro. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuja kuwa third party, anaingilia ile solution ya migogoro yao na anaweza kuteka hisia zake kwenye kutafuta solution. Na hapo ndipo umeona watu wengi wanapokuwa na migogoro ya kihisia na wapenzi wao, huwa wamejikuta wanaangukia kwenye kufanya mapenzi na watu wa karibu wao, wapenzi wao, kwa sababu yule anapokuwa na mwitikio chanya wa kihisia katika ile migogoro anayopitia na mpenzi wake, huyu mwanamke kama nilivyokuambia awali, anakuwa na uwezo wa kufall in love kirahisi sana, kwa sababu anatumia sana hisia.
The Bezi Show, msingi wa